Yes, mtazamaji wa Kinanga TV, kama nilivyokujuza hapo awali, tupo jijini Mwanza katika tukio kubwa, tukio maalum, tukio zito kabisa. Hili si jingine bali ni tukio la Wanaume Summit ambapo katika ukumbi huko wanaume tunazidi kupeana nondo namna gani tunapaswa kutekeleza majukumu yetu tukiwa kama wanaume, na nipo na kaka hapa ambaye ni miongoni mwa ambao wamebahatika kuhudhuria katika tukio hili la siku ya leo. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi sana.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Naona umependeza, look as a gentleman. Sasa hapa ndo gentleman halisi.
Bila shaka.
Hongera sana kwanza kwa kupata nafasi hii adhimu ya kuhudhuria tukio la Wanaume Summit.
Asante sana ndugu.
Unaitwa nani na pengine nyadhifa gani ambazo upo nazo?
Mi naitwa Elia Ibrahim na najishughulisha na utafutaji wa pesa.
Ndio. Sawa sawa.
Kama mwanaume lazima tutafute pesa, ni kitu ambacho ya lazima tutafute pesa.
Jukumu la kwanza hilo. Sawa sawa.
Mimi ni ambassador
Ambassador, tunazungumzia balozi hapo eh?
balozi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, lakini na mashirika mengine ya NGOs ambayo tunashirikishana nayo.
Sawa sawa. Oho. Mimi nipende kukuita Mheshimiwa Balozi Elia, baada ya kuwasili tu kwenye ukumbi wa mkutano kwa siku hii ya leo katika tukio la Wanaume Summit, pengine ni jambo gani kubwa ambalo umeondoka nalo kwa siku hii ya leo?
Yapo mengi ambayo nimeondoka nayo nilikuwa siyafahamu, lakini leo nimepata kuyafahamu. Jambo mojawapo ni uthubutu kama mwanaume.
Uthubutu. Sawa sawa.
Uthubutu, lakini pia kufanya maamuzi. Maamuzi kwenye nyakati ngumu, ambacho hicho ni kama kipawa sisi wanaume tumepewa kufanya maamuzi kwenye nyakati ngumu, ambapo wenzetu wanawake wanapataga wakati mgumu ya mkanganyiko.
Wakati mgumu sana. Sawa sawa. Kuna mikutano ya wanawake huwa pia inawekwa. Utofauti kidogo wa tukio hili la Wanaume Summit na matukio mengine, utofauti wake upoje?
Utofauti uko mkubwa kwa sababu wakati nimeona tangazo Wanaume Summit mwenyewe nikaa na shauku ya kutaka kuhudhuria kwa sababu ni jinsia ya kiume. Kwamba nikapata shauku kwamba ni vitu gani ambavyo vinafundishwa au ya Wanaume Summit hii event inalenga nini sasa.
Sawa sawa.
Kwa kama mwanaume nikawa na shauku ya kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na wanaume.
Sawa sawa. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwepo na wimbi kubwa la watu kukimbia majukumu yao, pengine huwa inasababishwa na nini kutokana na nondo ambazo umezipata huko ndani?
Kwa nondo tulizopewa ni kwa sababu ya kutokujitambua kwamba wewe ni nani.
Sawa sawa.
Kuna kujitambua tu ile hali tu kwenye mental, lakini ina part ile ya ndani kwamba mimi ni jinsia ya kiume na maumbile ya kiume, upaswe kukimbia majukumu.
Sawa. Napaswa niweje? Sawa sawa.
Ya, ndio, ndio.
Kwa uchache na kwa kumalizia, kijana wa Kitanzania, kijana wa Kiafrika, mwanaume wa Kitanzania, mwanaume wa Kiafrika ambaye anakutizama sasa hivi, Balozi Elia, labda pengine ungependa kumwachia ushauri gani akiwa kama mwanaume mwenzako, ili kusudi kuhakikisha kwamba tunajenga jamii iliyo bora kwa vizazi vijavyo?
Ndio, ndio. Ndio. Ukiangalia sasa hivi dunia ilivyo, mitandao ya kijamii, sayansi na teknolojia, kwa wanaume nako tumejikuta nako tunabadilikana kutokana na hali iliyopo.
Sawa sawa.
Unakuta wengine wanakimbia majukumu ya kiume.
Sawa sawa.
Kwa wito wangu kwa vijana wa Kiafrika, Kitanzania, tusikimbie majukumu.